So welcome to our lesson, welcome to our channel of Skills Learning Network. Karibu sana ndugu mwalimu, mwanafunzi, lakini pia mdau wa elimu uweze kujifunza nami mwanzo hadi mwisho. Ukitizama tupo katika program na hii ni channel ambayo tunatumia kuweka vitu vizuri kama physics practical, chemistry practical na biology practical. Ni katika platform ya Maguru Academy ambayo ni program pendwa kabisa ambayo inasema ni best knowledge for success ambayo inaendeshwa na Mr. Maguru. So welcome to this channel to learn more. Niweze kukupa maarifa ambayo ni muhimu sana. Ukitizama ni physics practical, inaonyesha ni lesson namba 6. Sasa katika vipindi vyetu miongoni mwa lessons ambazo zipo ni lesson number 1 mpaka 5, na hii ukitaka kuipata kuweza kupitia program yetu ya Maguru Academy utaweza kuipata, itakupa namna ya kuipata. Lakini leo nataka nikupe brief kuhusu somo hili simple pendulum. Nimekuletea big types of practical questions, kwamba vitu ambavyo unaweza ukaconsider kwa maswali manne katika pendulum ya practical ya simple pendulum mechanics, kwamba ukisoma maswali haya manne tayari utakuwa ni mwenye kuelewa simple pendulum experiment zote ambazo zitakuwa zinatokea. Kwa hiyo kama una wanafunzi, sikiliza, tizama na uweze kupata maarifa. Lakini mwalimu, baada ya kutizama hii unaweza ukauliza swali kupitia comment, lakini kupitia kuwasiliana kwa njia ya simu ambayo namba utaiona mwisho wa description hii ya video hii, lakini vile vile utakuta inapita katika video yako hii. So karibu sana, moja kwa moja tuende katika makusudio na tuweze kusoma. Nimekusudia kwamba uweze kufahamu practical ambazo ni aina ngapi za practical mwanafunzi akizisoma au mwalimu ukizifundisha technical, maswali yote ya pendulum yatakuwa yamesovika. Tuna type 4 hapa ambazo tutakupitisha ili uweze kuwa unanielewa kwa makini na uweze kuzifuatisha hatua kwa hatua ili mwisho tuweze kukuonesha namna ya kusoma kupitia platform yetu Maguru Academy. Swali ambalo ni la kwanza katika simple pendulum experiment ni swali ambalo ni normal tunasema, kwa maana tunakuwa tuna length, lakini pia tunakuwa na apparatus zote katika simple pendulum. Concept kubwa ambayo ipo hapa ni kwamba hiyo practical inakuwa performed vipi, kwa maana length and the time, how to set, how to record and how to perform. Kwa maana table yetu the number, ukitizama hii setup inaonyesha kwamba we have a length, tunakuwa na length hapa. Hii inaonyesha motion kwamba pendulum inakuwa inakwenda, inarudi, ina move this direction from this point equilibrium to this direction, to this point, that it perform oscillation. Sasa concept ambayo nataka uifahamu hapa ni kwamba tunakuwa na length. This is the length ambayo ipo hapa. Kwa normal pendulum experiment tunakuwa tunapima ile length. You measure the length from the initial point, the lowest number to highest. Let's say from 50 60, 70, let's say 80 and 90, kwamba inatoka 90, inatoka 50 mpaka 90. Then you record the time for oscillation. Hiyo ni normal pendulum. Hiyo ni normal pendulum experiment, na hiyo ni type ya kwanza. Kwa hiyo ukiweza kuielewa kupitia procedure ambazo zipo kwamba length inatoka ndogo kwenda kubwa, lakini vile vile inaweza ikawa inatoka kubwa by decreasing kutoka 90 mpaka let's say 50, au inaweza ikaanzia 10 mpaka 50, au ikaanzia 50 mpaka 10. Hiyo ni concept ambayo ni normal experiment for simple pendulum, na hiyo ni type namba moja. So after that one we'll move this, we go to number 2. Swali la pili linakuwa katika mfumo wa namna hii kwamba the pendulum suspended but there is a rest distance from the bob to the floor. So sometimes the bob can be adjusted upward. So when it be adjusted upward, the distance from the floor will increase, but the distance from the bob to the suspension point will decrease. So it means when you are going to adjust the bob, let's say the bob is adjusted up to this point, then this is the bob. So you see the increase of the distance B up to here also adjusted. So when you reduce the distance of the bob pendulum, you allow the increase of the distance from the bob to the floor or from the floor to the bob. Kwa hiyo you student, ukiweza kusoma swali hili na ukalielewa, ni flow gani ambayo utaiconsider, ni somo ambalo tutalizungumza katika lesson number 6 kupitia programu yetu. Ukiweza kulielewa vizuri, ukalifanya, ukaelekezwa, ukipata lesson hiyo, utakuwa na uwezo wa kuifanya kwa uzuri kabisa na kulielewa. Kwa hiyo hiyo ni type number 2. Then we'll move this one, we go to type number 3. Type number 3. Type number 3, kunakuwa na division of the length. We say the pendulum of knot or with knot. It means the length, this, hii yote ni kamba ambayo unaitizama hapa. Hii yote ni length. But length is divided to two parts. This, the first part is X, the third part is B. So sometimes it depends what you are going to adjust. You adjust this one or you adjust this length. Kwa ni aina ya tatu ya swali ambalo ukilisoma utakuwa umefanya kubwa na utakuwa umeelewa vizuri, na maswali mengi ya pendulum yatakuwa hayakusumbui. This is the letter. Don't be confused with those letter. Kwa swali namba 3 lipo katika mfumo huu. Kwa hiyo ukiweza kusoma namba 1, namba 2, ukafundisha vile vile namba 3, inakuwa imebaki namba 1 ambayo tunasema ni namba 4. Namba 4 unaona kuna partition kama tatu hivi. So sometimes We have a division from this one to this point. This is the thread. And from this one to this point, this is another part. And from the bob, from the suspension here up to the center, we have diameter here. So it means the length, this also, those are length. So it means you can meet the questions. Swali ambalo linatenganishwa, swali ambalo linahitaji mtu akuelezee vizuri na uweze kulifanya katika uelewa wa hali ya juu. So kupitia programu yetu tunafundisha lesson ya 6 itakuwa inazungumza, inafundisha maswali haya. Inaweza swali la kwanza, la pili, type 1, type 2, type 3 up to type 4. So nikukaribisha uweze kuwa nami, uweze kujiunga na tuweze kusoma. Kama ni mwalimu, tuweze kushare how to perform those questions, and if you have your expert, welcome to learn more with me, Mr. Maguru, uweze kupata vitu ambavyo ni muhimu sana katika physics, katika chemistry, vile vile katika biology. So we have different techniques through our programs, how to perform well, how to succeed your practicals, how to start teaching practicals, which way is the best to teach practicals, which way you are going to consider during studying your practicals. Vyote hivyo ni muhimu sana ambavyo utaweza kushare na mimi, lakini pia ukijifunza unamfundisha mwingine. So hii ni Skills Learning Network, na imani umejifunza vya kutosha. Kama una comment, tafadhali uniandikie kupitia ukurasa wa comment. Chukua namba yangu hapo mwisho wa description uweze kuwasiliana nami namna ya kujiunga na program hii. Lakini vile vile kuna link ya WhatsApp, unaweza uka request to join to our group of WhatsApp, Maguru Academy group, ili uweze kupata knowledge tofauti. So thank you for learning. That is number 4, number 1, number 2, number 3 type of questions. I think it's very nice questions. Ukiweza kufanya maswali haya yote, namba 1, 2, 3 mpaka 4, hautafeli swali la simple pendulum. Na imani, shukrani sana, tuwe wakati mwingine. Best knowledge for success.